Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 7 ya mwaka wa 2025. Leo tutaenda kuliangazia somo linalosema ukamilifu wa kimaadili na wa kiroho umeahidiwa. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 aya 14 na 15. Neno la Mungu linasema, zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ya pekee ambayo umetupatia watoto wako wa kiume na wa kike kuja kujifunza neno lako kwa mara nyingine tena. Mara nyingine tumekuwa tukikosa nafasi kujifunza, lakini asante kwa sababu leo umetuleta tena pamoja ili tujifunze. Neema yako idumu kuwa pamoja nasi kila wakati. Pendo lako lidumu kutubidisha. Maisha yetu yakaakisiwe na nguvu zako. Wakati wowote tutakapotembea, watu wakakuone wewe kupitia sisi. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unasikia kuomba kwetu. Tembea nasi siku ya leo katika jina la Yesu. Amina. Mwandishi anasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Paulo aliwaandikia Wakolosai, katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Wakolosai sura ya 3 aya ya 5 aya ya 7 hadi ya 13. Barua kwa Wakolosai imejaa na mafundisho ya thamani kubwa kwa wote ambao wamejihusisha katika kazi ya Kristo. Masomo ambayo yanaonesha umakini katika lengo na ubora wa kusudi ambalo litaonekana katika maisha ya yule anayemwakilisha Mwokozi ipasavyo. Akiyakataa yote ambayo yatamzuia asifanikiwe katika mahusiano na mbingu au ambayo yatageuza miguu ya mwingine kutoka katika njia nyembamba, muumini atafunua katika maisha yake ya kila siku rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu na upendo wa Kristo. Katika juhudi zake ili kufikia ukamilifu aliyokusudia Mungu kwa ajili yake, Mkristo hapaswi kukatishwa tamaa na chochote. Ukamilifu wa maadili na wa kiroho kwa njia ya neema na nguvu ya Kristo ni ahadi iliyotolewa kwa wote. Yesu ni chanzo cha nguvu, chemchemi ya uzima. Anatuleta katika neno lake na kutoka kwenye mti wa uzima anatuletea majani kwa ajili ya uponyaji wa roho zenye ugonjwa wa dhambi. Anatuongoza kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kuweka vinywani mwetu ombi ambalo kwalo tunaletwa katika muungano wa karibu pamoja na yeye mwenyewe. Kwa niaba yetu anaweka kazini mawakala wa mbinguni wenye uwezo wote. Katika kila hatua tunagusa nguvu yake ya uzima. Mungu haweki kikomo katika maendeleo ya wale ambao wanatamani wajazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wakolosai sura ya 1 Aya ya 9. Kwa njia ya maombi, kwa njia ya kukesha, kwa njia ya kuongezeka katika maarifa na uelewa, wanapaswa kuwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake. Aya ya 11. Ndivyo wanavyoandaliwa kufanya kazi kwa ajili ya wengine. Ni kusudi la Mwokozi kwamba wanadamu wakiwa wamesafishwa na kutakaswa wawe mkono wake wa msaada. Kwa ajili ya fursa hii kuu, hebu na tumshukuru yeye ambaye amewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Aya ya 12 na 13. The Acts of the Apostles, ukurasa wa 477 na 478. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Kumbuka leo ni Septemba 7, mada ikisema ukamilifu wa kimaadili na wa kiroho umeahidiwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.
Tembea nami Bwana wangu, nionyeshe njia yako, nishike mkono e Bwana, tembea nami e Bwana, tembea nami Bwana wangu, nionyeshe njia yako, nishike mkono e Bwana, tembea nami e Bwana, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako, Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako, Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Shetani aliwinda ili aniangamize, nahitaji nguvu zako Bwana, tembea nami e Bwana. Mwovu shetani aliwinda ili aniangamize, nahitaji nguvu zako Bwana, tembea nami e Bwana, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako, Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako, Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu, Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Kwa siku zangu unipazo za kuishi duniani, peke yangu mimi sitaweza. Tembea nami e Bwana, kwa siku zangu unipazo za kuishi duniani, peke yangu mimi sitaweza. Tembea nami e Bwana, siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Siku zote uwe karibu nami Bwana wangu, nionyeshe mapenzi yako. Bwana nakuhitaji, usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu. Usiniache, tembea nami Bwana maishani mwangu.